Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi kwenye Kivumbi 2017 tukiwa katika kaunti ya Kisumu ambapo Ziwa Victoria limejulikana kwa miaka mingi kuhusiana na suala la uvuvi na haswa sifa kuu ikitokana na samaki wake ambao nimeweza kuwaonja hii leo kwa mara ya kwanza katika ufuo wa Lwang'ni. Lakini suala la gugumaji linaonekana kuleta athari kwa haswa wavuvi wa eneo hili, na katika wakati huu ambapo tunaelekea katika uchaguzi, je, matarajio ya wananchi wakati huu ni gani kuhusiana na yule ambaye atachukua usukani ifikapo Agosti tarehe 8? Mark Namaswa ana tathmini zaidi.
Ziwa Victoria au Namlole kwa lugha ya Dholuo linavyoonekana mwaka 2017. Wavuvi hapa waking'oa nanga ufuoni masaa ya jioni. Lakini kwa muda changamoto kama gugumaji zimewakumba wanaosaka samaki hapa. Maeneo mengi ya ziwa yakifanana uwanja wa soka, nao samaki wakitoweka.
Pesa ya samaki hakuna, kwana iko vitu mingi naingia maji nafanya samaki napotea.
Wakati serikali za ugatuzi zilipochaguliwa, wavuvi hapa walikuwa na matarajio mengi kuhusu kuimarika kwa hali hapa.
Mimi kama mvuvi sijaona mabadiliko yoyote, kwa sababu tulikuwa tunatarajia mambo yetu kama sisi tunategemea maji. Kuna uchafu saizi kwa maji. Hii gugu maji imetuaffect sana.
Kwa mtazamo wa wengi wa wavuvi, maswala ya kipato chao na uchumi yanazidi kuwabana siku zinavyosonga.
Maisha imepanda sasa, kama sisi vijana wenye hawana familia, sasa tunaogopa kuwa na familia sababu ya maisha.
Wengine hapa Kisumu wamekosoa sera za kiuchumi wanazodai zinawakandamiza wavuvi wa maeneo haya.
Ndio maana hata siku hizi unaona masamaki mingi zimeanza kuja Kisumu yenye natoka mpaka China. Sasa hiyo ni njia nyingine inaonyesha kwamba kuna corruption juu, hatuwezi tegemea ili letu.
Tukielekea sokoni, kina mama wamejizatiti na uuzaji wa samaki, na huku pia biashara yao haitoi taswira ya watu wenye uchangamfu.
Zamani tulikuwa tukiuza hata pakacha 6 kwa siku moja. Siku hizi tunaweza kuuza hata samaki 30 peke yake per day. Juu maisha imepanda. Sasa wanunuaji wakipata pesa wanapeleka pesa yote kwa unga, sabuni, mafuta.
Japo serikali ni mbili, ile kuu na ya kaunti, wakazi hapa Kisumu wana umakini wa malengo na maazimio wanayotarajia kura yao italeta mwaka huu.
Nataka hiyo kura yangu itoe water hyacinth kwa bahari yetu ili.
Mbali na uvuvi, katika kaunti ya Kisumu kuna vitega uchumi vingine kama kilimo na pia viwanda, mojawapo kikiwa kile ambacho kiling'oa ama ujenzi wake uling'oa nanga hapo jana hapa katika jiji la Kisumu kuhusiana na kiwanda cha kutengeneza pombe, na ni swala ambalo tulikuwa tunalizungumzia awali. Easter, tulikuwa tunazungumzia haswa kama kuna wasiwasi wowote kuhusiana na ujio wa kiwanda hiki cha pombe haswa kwa wakulima ambao kwa kiwango kidogo wanakuza mtama.
Wasiwasi wakulima wanaweza kuwa nayo ni kwa sababu maneno ya bei. Tumeona hata awali tulikuwa na maneno ya pamba. Pamba ilikuja, kuna Cotton Board Authority, lakini mkulima anapata mapato kidogo sana, na tunasema kama breweries zimesema wanafungua hiyo factory, kama breweries anasema mkulima atapata pesa ngapi? Kwa sababu kama umesema mkulima atapeleka mtama hapo, input ni pesa ngapi? Utamsaidia mkulima aje na loan. Na kama tumesema climate change, sasa hizi tuna maneno ya climate change, hakuna mvua. Umempatia input na mvua imepotea, mtama imeungua, atafanyaje? Sasa hizo ndio wasiwasi wakulima wako nayo. Na saa zingine wanasema labda si watu wa kutoka huku ndio watapata hizo nafasi ya kuleta mtama huku, mkulima mdogo. Na sisi kama tunasema, sisi kama wanawake tunasema Kama imekuwa sasa ya biashara, hiyo mtama itakuwa cash crop. Kama ni mkulima, hizi land tuko nayo, kama ardhi tuko nayo kama watu wa huku Kisumu ni ndogo ndogo siku hizi. Kama hiyo pia imechukuliwa, tumesema sasa hiyo ni cash crop. Sasa maneno ya food security pia itaenda chini kidogo, kwa sababu watu wote wataenda kufanya hii, na hii maneno ya food crop pia italeta shida. Wanawake kama hawana sauti kimila kufanya vitu hapo. Sasa tutasema mwanamke kama yeye ni mkulima atakuwa na haki kweli, hata yeye mapato yake, hata kama anataka kukuwa mkulima ya hii mtama atapata kweli?
Naam.
Na sasa kama watu wa Kenya Breweries hatuelezi vizuri that bei ya mkulima ni ngapi, ama ni breweries nitapata faida na mkulima atadhulumiwa vile amedhulumiwa awali.
Naam.
Ndio tunauliza.
Naam, Hesbon, unadhani hapa katika yale mambo ambayo anayataja serikali ya kaunti ile ambayo itaingia ifikapo Agosti tarehe 8, kuna mambo gani ambayo wanastahili kufanya ili kuhakikisha kuwa huu wasiwasi unaenda chini?
Nadhani ni jukumu kubwa sana kwa kaunti ya Kisumu, Siaya na Homa Bay sana sana, manake hao ndio watakuwa wanasaidia wakulima. Lazima wawe na fursa kuongea na kampuni ya breweries, waeleze ni vipi watasaidia wakulima, manake mambo ya ukulima kupitia ugatuzi imeletwa mashinani. Kwa hivyo hatuwezi lia tuseme oh, serikali ya national government itusaidie. Kuna fedha ya ukulima. Kazi ya governor mwenye atachaguliwa ni kuenda kuweka msingi bora, kuhakikisha kwamba wakulima wanapata kama ni mbegu wanapanda kwa saa ufao, na kama kuna zile inputs ama mahitaji ya wakulima wapewe, mwishowe wapate kulipwa.
Naam.
Kwa hivyo ni jukumu la serikali kuhakikisha ya kwamba wakulima wanapata afueni.
Esther, unakubaliana naye kwamba hili swala sio tu la kaunti ya Kisumu lakini pia zile kaunti jirani zinastahili kujumuishwa?
Ni kaunti jirani na pia national government, kwa sababu kuna protocols ya Afrika zinasema inasema government mpaka iweke at least 10% kwa agriculture. Na tunaangalia 10% hiyo ya agriculture, both national government na county government hawajaweka. Hata kama wameweka kwa karatasi, na inawekwa kwa karatasi kwa bajeti na itekelezwe. Ndio kwa sababu tunaona mapato kwa ukulima enda chini zaidi. Sasa kama government inataka tupate mapato na hii factory isaidie wananchi, mpaka waweke pesa katika hii department ya agriculture. Ndio tupate extension officers, mpaka tukue na agricultural research, kwa sababu ndio hizo vitu zitasaidia mkulima.
Naam. Hatuwezi kuondoka katika kaunti ya Kisumu bila kuzungumzia swala la usalama, haswa wakati huu ambapo tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Kaunti hii haswa jiji hili limetajwa kama miongoni mwa kaunti ambazo huenda kukatokea fujo. Hizi fujo, Hesbon, wewe unawakilisha vijana, huwa zinasababishwa na nini?
Nadhani shida kubwa zaidi ni vijana kutokuwa na ajira. Katika kaunti ya Kisumu vijana wengi hawana kazi. Kila asubuhi wakiamka hawajui wafanye nini. Ndio maana ukiona wanasiasa wakiwa wanarali, vijana wamerundika. Ni matumaini yangu ya kwamba tusije tukawa na fujo. Lazima sisi kama vijana tuongee na wenzetu, tuambie fujo haisaidii. Manake mwaka wa 2007 tuliona yale yalifanyika Kisumu.
7.
Ilichukua muda mrefu sana Kisumu iamke tena. Hatutaki turudi kule nyuma. Lakini ili hiyo isifanyike, lazima vijana waelewe ya kwamba kesho bado watahitaji hizi kampuni zenye wanaweza pora. Kwa hivyo natuma changamoto kwa vijana, tafadhali, siasa itaisha, lakini maisha yako lazima iendelee. Angalia sana sera, hawa viongozi wanataka kuongoza kuanzia urais ukuja hapa kaunti, hawa viongozi wana sera gani yenye itafanya wewe kijana kesho uwe na ajira? Hiyo ndio itafanya tuwe na usalama bora.
Naam.
Lakini pia kuna ile changamoto tunapatia wale viongozi wanaosimamia usalama. Kumekuwa na mvurutano katika idara ya polisi, mara mkubwa wa polisi ametolewa, mara sijui amerudi tena. Hayo tena si mambo mazuri. Kuna ile street lights ama zile mataa kwa mtaa tumekuwa nazo hapa Kisumu, na tumeona imechangia sana kupunguza hali ya utovu wa usalama.
Usalama na uhalifu.
Yes, so ni matarajio yetu ya kwamba hizi zote tusije tukazipoteza, lakini tusisahau ya kwamba hali ya kulinda usalama ni kwetu sisi zote.
Naam. Easter, kuna baadhi ya miradi ambayo imeanzishwa katika kaunti hii haswa kutoka kwa idara ya polisi na serikali ya kaunti kuunda kamati ambazo zinazungumzia vijana kuhusiana na usalama. Unadhani hizi juhudi zinatosha?
Zinatosha, lakini pia tunahimiza IEBC kwa sababu maneno ya usalama, hata kama tunasema katika elections, free, fair, credible elections, hiyo ndio tunasema uwazi, watu wajue kama nimepiga kura nitapata mapato natarajia, kwa sababu kama tunasema tu peace, watu wanasema peace, lakini free, fair, credible, watu waongea juu ya hiyo, ndio tunasema itafanya hata mtu amesema, kwa sababu watu wameweka mikakati, watu wameongea hata na watu wa bodaboda, tumeongea na watu wa route, watu wa base pale fujo, na unajua Kisumu pulse yake, kama kitu imesabaratika, unajua pale maneno itaanza.
Imeanza.
Vile tunaongea na hao watu hawa pia wanasema amani watu wanataka, lakini mikakati gani ndio hizo, sera gani zimewekwa na watu wa juu na hata serikali ndio tupate matarajio mema.
Naam.
Kama hizo hazitatekelezwa tutapata shida. Na saa zingine hata kama tunaongea, Hesbon amesema maneno ya polisi. Polisi pia tunasema tunafanya nayo kazi, kwa sababu hata kwa mikakati zingine tumefanya maneno ya peace, security, tumeongea, tumekuwa na polisi, lakini tunasema hata pia tukifanya kazi pamoja, polisi pia waongee pia na wananchi, ndio wananchi pia wanajua haki, kuna haki ya kuongea, kuna haki ya kujisajilisha kwa kura. Lakini kama tunapata saa zingine mtu anaongea na tone nyingine inakushtua, hata wewe utarudi na utafikiria mtu anajaribu kufanya kitu kibaya. Kama hizo hakuna, nadhani Kisumu kuna amani Kisumu.
Naam.
Labda niongezee tu kidogo.
Tukimalizia, maana tuna kama dakika moja tu, ni mambo gani ungependa kunradhi, mambo gani ambayo ungependa kusikia kutoka wale ambao watakuwa wanashiriki kwenye mdahalo jioni hii kuhusiana na jinsi ambao watashughulikia haswa swala hili la amani wakati wa uchaguzi?
Niko na matarajio mengi sana kwa hawa viongozi. Kuna mambo ya elimu nataka kusikia kutoka kwao, ni msingi gani ama ni mpangilio gani wanao kuhusu elimu ile ya ECD ama hii ya watoto wachanga. Nataka kusikia watafanya nini ili kueneza. Pili, kuna mambo ya afya, ni nini wanayo kuhusu mambo ya afya. Kuna mambo ya ajira, wanataka kufanya nini. Kuna ile sasa utendakazi, revenue collection iko namna gani Kisumu County, sio vyema, ni mpangilio gani wako nayo. Na mwisho kabisa kuna mambo ya kilimo. Kisumu County kuna ukulima ya miwa, kuna ukulima wa mchele, wako na mpangilio gani ya kuinua hizi sekta zote za uchumi wa Kisumu County.
Naam. Hesbon Omolo ambaye ni mwakilishi wa vijana, asante sana, na Easter Achieng ambaye ni mkurugenzi mkuu katika shirika la Kenya Female Advisory Organization. Asanteni sana kwa kuungana nasi leo kwenye Kivumbi 2017. Moja kwa moja na kupeleka hadi katika barabara ya Oginga Odinga ambapo Lofty Matambo atakuwa anakupatia matokeo ya kura ya hii leo kuhusiana na ni jambo lipi ambalo wananchi wa kaunti ya Kisumu wanataka lishughulikiwe kwanza. Lofty.
Naam, bila shaka mtazamaji, kura zaendelea kupigwa hapa. Kwa hivyo jamani, kura mwaendelea kupiga ama mshamaliza tuanze kuhesabu? Hatujamaliza. Nitachukua maoni ya wawili watatu mwisho, lakini tuendelee. Je, twapigia kura uvuvi, ajira, makao, miundo misingi ama viwanda kama kitu ambacho atakayeingia kama gavana anafaa kukipatia kipaumbele? Naam, tuendelee kutumbukiza kura zile, alafu nitakuwa nazungumza na wawili watatu. Kumbuka ni katika hali ya shughuli nzima ya upigaji kura ambayo Ni katika hali ya kujiandaa tu kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Agosti 8. Je, wakazi wa Kisumu, kaunti ya Kisumu watakuwa wanapiga kura kwa misingi gani? Je, ni vyama? Je, ni watu binafsi ama ni masala kama haya? Tumeuliza swali, je, ni kipi ambacho gavana akiingia makaunti ya Kisumu inafaa kukipatia kipaumbele? Je, ni viwanda, ni miundo misingi, ni makao ama ni ajira? Mtazamaji, kumbuka kwamba kulingana na takwimu ni kwamba kaunti ya Kisumu iko na nyumba za mbao na udongo katika asilimia 49, na hili ni tatizo moja, lakini tukiangalia tatizo nafikiri huyu bwana hapa atasonga hapa mbele kidogo atoe maoni yake, amepigia nini na kwa nini. Jina lako babu waitwaje?
Naitwa Kefa Onditi.
Kefa Onditi, tumepigia kura nini?
Nimepigia mambo ya ajira.
Kwa nini?
Najua kwamba ajira ndio njia mufti kabisa ya kupatia empowerment kwa vijana wetu na watu wote wa Kisumu, ili waweze kununua na kufanya zile vitu ambazo zinahitajika ili maisha yao inuke juu.
Unataka
Ukiangalia cost of living imeenda juu, na hatungetaka tupewe handouts ama tupewe pesa ama namna gani? Hatungetaka tufanyiwe ama kupewa pesa shilingi 200 au 500. Wakaaji wa Kisumu tunahitaji kazi, na tukihitaji hiyo kazi tupate pesa, ili tukipata pesa tutanunua hata nyumba tutajenga sisi.
Kwa hivyo gavana Ranguma hakuwapa ajira kwani?
Ranguma amejaribu, lakini sasa sisi tunasema yule anayekuja, tunajua kuna ndume wawili hapa, unajua Profesa na Ranguma.
Ashikilia hapo hapo kwa ndume. Na mtazamaji, ni kwamba itakuwa vyema sana usiondoke, utazame KTN News, manake kipute kizima, mdahalo mzima utakuwa unaendeshwa na Joe Ageyo.
Asante.
Kumbuka kuna binti pale ambaye ni Christine Atieno Otieno ambaye pia yeye atakuwa anang'ang'ana kuweza kumng'oa mamlakani huyo Jackson Ranguma. Wanasema Waswahili kwamba mkono ukulishao usiukate bali urambe. Je, wapiga kura hao wa Kisumu wataukata mkono wa Ranguma ama watauramba? Tazama mdahalo uweze kujua taswira ilivyo, lakini kwanza kwako Rashid na kuregeshea usukani.
Asante sana, asante sana mwenzangu Lofty Matambo ukiwa kati kati ya jiji la Kisumu. Tumekupokea vizuri sana. Mtazamaji wapo unaungana nasi, ni makala ya Kivumbi 2017 yakikujia moja kwa moja kutoka maeneo tofauti tofauti hapa Kisumu, na mahala ambapo nipo hivi sasa ni ule ukumbi wa Tom Mboya Labour College hapa Kisumu, ambapo Waingereza wanasema kwamba ni epicenter. Hapa ndipo tutapokuwa na ule mdahalo muda mfupi ujao. Wale wawaniaji wanataka kuwa magavana watafika hapa, na ninapozungumza hivi sasa ni kwamba watu wameanza kumiminika hapa katika ukumbi huu tayari kuweza kuwauliza maswali wale ambao wanataka kuwania hicho kiti cha ugavana. Na hapa kando yangu naona mhariri wangu mkubwa Joe Ageyo ambaye ataongoza mdahalo huo, anajaribu kujiandaa hapa na pale. Mtazamaji, kuna masuala mengi chungu nzima hapa Kisumu ambapo wakazi wataka kuwauliza wale wanaowania. Kuna lile suala la ajira, ukosefu wa ajira kwa vijana, kuna lile suala la maji, ukosefu wa maji wakati mwingine. Kumbuka kwamba jiji hili la Kisumu limepakana na ziwa Victoria, fresh water lake. Uingereza wanasema the second largest fresh water lake in the world, lakini wakati mwingine maji yanakosa. Sasa unashangaa ni kwa nini. Na vile vile hapa Kisumu kulikuwa na viwanda vingi kama vile Kicomi, vingine ambavyo sitavitaja kwa sababu ya muda, lakini vyote vilisambaratika. Je, serikali ya kaunti ina jukumu lolote katika viwanda hivyo? Napozungumzia viwanda, mtazamaji, kuna jamaa hapa ambaye amejihusisha katika maisha yake na mambo ya viwanda, viwanda, viwanda. Nakumbuka nikiwa mdogo hadi nimekuwa mkubwa, naye ni Bwana Israel Agina. Bwana Israel Agina, karibu katika KTN News Kivumbi 2017. Tunazungumzia viwanda, tutazama kule mbele. Tunazungumzia viwanda. Viwanda vimesambaratika, vimevunjika, vimeteketea. Wewe unafikiria serikali ya kaunti unataka ifanye nini?
Mimi ningetaka serikali ya kaunti iweze kualika wawekezaji wa kutoka nje na kutoka nchini, sababu vijana wetu hawana ajira, na unavyojua Kisumu kuna vijana kwa wingi. Ukienda katika area ya Treasury Square wamejaa, ukienda Kondele wamejaa, ukienda Kachok wako, ukienda pale Jua Kali wamejaa, na ni sababu hawana ajira.
Na mtazamaji, umesikia kutoka kwake mwana viwanda Israel Agina na kuambiwa kwamba ni ukumbi wa Tom Mboya Labour College, na muda mfupi kuanzia hivi sasa mdahalo utaanza hapa. Mwenzangu Joe Ageyo anajiandaa kuweza kuongoza mdahalo huo, na watu wamefika hapa, nawaona wale watetezi wa haki za kibinadamu kama Audi Ogada na viongozi wengine ambao sitaweza kuwataja, pamoja na wananchi wa kawaida. Sasa nafikiri tutapunga hewa kidogo tu alafu tutarejea.